Oye. Mimi kwanza kabisa nimshukuru Mungu ambaye ameweza kutuwezesha jioni ya leo kukutana na kina mama wa Mwananyamala. Huko nasikika? Kama hamsikii tusogee. Hatuna mic leo. CCM oye. Mimi kwa majina naitwa Florence Saston Masunga. Wengi mnanifahamu, viongozi wengi mnanifahamu. Nilikuwa mwanzoni nilikuwa mwenyekiti wa UWT wilaya Kinondoni. Sasa hivi ni diwani viti maalum, lakini 2010 mlinichagua na sasa hivi bado naendelea mpaka sasa hivi. Hii ziara nimekuja, ilikuwa ni ziara ya madiwani viti maalum wote, lakini wenzangu wamepata uzuru, tuko watatu. Labda watakuja kwa wakati nao wao watakuja pia kuwaita au tutakuja wote kwa pamoja, itategemea. CCM oye. Hii ni ziara ambayo tumepewa barua kutoka mkoa tuweze kuonana na wanawake wote wa kata zetu 20 wanaotokana na halmashauri ya Kinondoni. Lakini nia na madhumuni ya ziara yetu ni kuhusiana na hii mikopo inayotolewa na halmashauri ya Kinondoni. Japokuwa mikopo inatolewa kwa Tanzania nzima, lakini tunazungumzia eneo letu sisi la Kinondoni. CCM oye. Kwanza kabisa kuhusiana na masuala ya mikopo, sisi kama wanawake ambao ndio wapiga kura, ambao ndio tulioweka serikali madarakani, tunatakiwa hii mikopo iliyopo lazima tufanyeje? Tuipate. Ndio maana nikawaita mama maendeleo na baba maendeleo wawepo hapa wasikilize kama kuna changamoto zozote, tukiwa na nyinyi pamoja tuweze kuzijibu. Kweli si kweli? Kweli. Kwa sababu nitakapoongea na nyinyi nikachukua ya maneno nikaenda nayo kule kwa watu wa maendeleo, maafisa maendeleo, ni wanipe nao maneno yao, niende nao halmashauri. Hapo si mlolongo mrefu. Lakini nikaona hawa mama kwanza hatutaki kukaa na nyinyi kwa muda wa lisaa lizima hapa. Hatuna muda huo. Kwa sababu najua nyinyi ni wafanyabiashara, nyinyi ni wafanyakazi, nyinyi mnatakiwa muende nyumbani mkapike. Wakati huo mnapiga simu, mimi nilikuwepo Kinondoni kwa shamba, kwenye kata ya Kinondoni. Kwa hiyo ndio maana nimechelewa, lakini nilikuwa nawasiliana na viongozi wenu kwamba mlikuwa bado hamjawa tayari kwa muda ambao tulikuwa tumekubaliana. CCM oye. Nia na madhumuni sisi ni mwanamke aweze kupata hii mikopo ambayo ni haki yenu inayotolewa na halmashauri ya Kinondoni. Halmashauri ya Kinondoni kila baada ya miezi mitatu inatoa milioni 25 kwa kila kata. Ni kiasi cha nyinyi kukopa ile pesa na kuirudisha na kuweza kukopa zaidi na zaidi na zaidi. Cha msingi mjiunge katika vikundi, watu watano watano au zaidi. Lakini mkijiunga watano watano ni bora zaidi kwa wale ambao mnaelewana, au sio? Lakini vile vile hii mikopo kuanzia mwezi wa 7 haina riba, tofauti na sehemu zingine zina riba. Na sisi kama wanawake tunasisitiza wanawake wapate hii mikopo kwa sababu wao ndio wenye yena yena. Kweli si kweli? Kweli. Uchaguzi ukija juzi tumetupa mtulia, ni nyinyi mlikuwa mnahangaika wanawake. Nyinyi ndio mlikuwa mnapiga kura. Nyinyi ndio mnakesha nyumba kwa nyumba, si kweli? Kwa hiyo hata rais wetu ameona kwamba si vibaya wanawake na vijana na walemavu wakapata mikopo hii. Kwa hiyo wanawake wanapata mikopo na vijana na walemavu bila riba hata shilingi 100. Cha msingi ni ule uaminifu. Cha msingi ni kule kuaminiana. Nyinyi watu ambao mtakao mkijiunga kwenye vikundi, kama mmejiunga vikundi watu watano, muhakikishe kwamba sisi tunajuana. Hata kama mimi sipo, lakini lazima mwingine ataenda kurudisha yale marejesho ili tuweze kufaidika na hii mikopo. Kwa sababu hii mikopo msiporejesha wenzenu pia hawawezi kufanyaje? Kupata. Lakini pia vile vile usiporejesha huwezi kuvuka. Ni kama mtoto wa nasari, unabaki hapo hapo nasari. Lakini ukikopeshwa ile hela, mama maendeleo, baba maendeleo akakuona kwamba unastahili tena kukopeshwa nyingine, atakuongezea zaidi na zaidi. Mwaka ukiisha kwenye zile milioni 100, wakati mmeshazungusha lile gurudumu linaenda linaenda, kuna uwezekano mwanamke mmoja akapata hata milioni 5 na zaidi bila riba. CCM oye! Jamani, serikali yetu iwape nini zaidi ya hivi? Kwa sababu sasa hivi unaweza ukalalamika kwamba mkopo huu tunaopata Ni mdogo, au sio? Lakini ni kama darasa la chekechea kwamba je, hizi hela za halmashauri tukiwapa hawa hivi zitarudi kama tunavyotarajia bila kuwa matatizo yoyote? Ndio maana wanaanzia kidogo. Kile kikundi hata mwezi mmoja kisha mkarudisha, au sio? Kwa wakati unapanda, unapanda, unapanda mpaka mtafika hela nyingi. Kwa sababu mkopo wa kwanza nilipopata taarifa mnapata kuanzia 200,000 mpaka 350,000. Ukirudisha unapata 500,000 mpaka 800,000, au sio? Ni wewe jukumu lako tu na juhudi zako kukimbizana na hiyo nini, na hiyo shilingi. Kama nyinyi watano mkakubaliana kwamba ikifika mwezi wa mwezi turudishe hii hela tuliochukua, au sio? Tuombe tupewe zaidi, badala ya kupewa labda 300,000 tupewe 800,000. Jamani, watoto hatujanunulia hata kaptura, baba hatujanunua, hatujasaidia waume zetu kununua hata chumvi. Kwa sababu sisi wanawake tunadharaulika, ndio maana tunaitwa magolikipa au waume zetu wanakwenda sehemu zingine, kwa sababu kila kitu tunaomba, unaomba na anachoka. Kwa hiyo sasa serikali imeona kwamba ni vizuri na ni vyema kuwapa mikopo bure bila riba. Ule mkopo unarudisha, ila riba hakuna. Kama utachukua 500,000 utarudisha hiyo 500,000, lakini kwa utaratibu wa wewe na mama maendeleo na baba maendeleo. Hivyo ni vizuri mkawakamata hawa. Hata kama kuna ile mikopo mingine mikubwa mikubwa ya viwanda, mkiwa watano, mkiwa na kiwanda, kuna hela yake nyingine milioni 3.5 kama sikosei. Unajua, najua kwa sababu gani? Sisi ndio tunapitisha ile mikopo kule manispaa, na sisi tunataka kila mwanamke ambaye yuko UWT apate ile mikopo, au sio akina mama? Kwa sababu nyinyi ndio mliotuweka hapa, nyinyi ndio mliotupa ridhaa kula kule manispaa. Kwa hiyo tusipowapigania nyinyi, tutampigania nani? Uzuri pia diwani wenu wa hapa ni mjumbe na ni diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata mkimtumia pia diwani, mtapata mikopo kila tawi, mtapata mikopo kwa wingi. Ninaomba mama maendeleo, baba maendeleo, hawa watu ambao wako Chama cha Mapinduzi, ambao ndio wanaoweka serikali madarakani, wanawake wawe kipaumbele. Na leo tutasikiliza malalamiko yenu. Kama kuna changamoto wazijibu hapa, na kama kuna vikundi ambavyo havijapata watu waahidi kwamba wanatulipa lini, kwa sababu mikopo sasa hivi hii awamu imeshaisha. Kwa hiyo kuna hela zingine zinaingia kwa ajili ya awamu ya pili. Umeelewa? Milioni 25 zimeingia, sasa hivi kutakuja milioni 25 zingine lazima ziingie kwa ajili ya awamu ya pili. Sasa tujue kwamba vikundi vingapi Mwananyamala wamepata mikopo na vikundi vingapi havijapata na kwa nini hawajapata, na ili tuweze kupata pia changamoto zilizopo, kwa sababu hata hii mikopo inatakiwa irudi, inatakiwa ufuate utaratibu wewe ambao mkopaji, japokuwa huendi kupeleka kitu chochote cha kuweka pale, lakini ufuate sheria zile. Kama ni kufungua akaunti ufungue, kama ni katiba uwe nayo. Lakini ukishafanya vitu vyote hivyo lazima ufanyeje? Ile pesa ya benki ya akaunti ni ya kwenu nyinyi wanakikundi, kwa sababu ile hela ni ya kwenu ambayo mnaiongezea tu, hela zetu zafika pale iko vile vile haiguswi. CCM oye! CCM oye! Nimeeleweka hapo mama zangu? Naongea haraka ili nisiwaweke sana. Mimi sipendi mwanamke akae mahali muda mrefu. Mwanamke mpenyavu akafanyaje? Akavue. Sio inafika siku ya uchaguzi unaniambia mama Masunga, unanionaje? Mimi nitakuwa sina kitu. Sasa kama rais ameshatoa mikopo hivyo, alafu mnashindwa kuitumia, alafu mtasubiri kwa jana tena kupewa kitu? Kwa sababu ukitegemea cha ndugu ufa maskini, lakini hichi ni cha kwenu ambacho hutalipa riba. Uhakikishe tu unafuata taratibu na kuweza kupata ile mikopo kwa kiasi na kwa kasi zaidi, kwa sababu jinsi utakavyokopa ndivyo utakavyopata. Hii laki mbili mbili, laki ngapi, laki ngapi, hii ni kwa sababu ya ile miradi midogo midogo. Lakini mkiwa watu watano mkaenda mama maendeleo, baba maendeleo, mkamwambia kwamba sisi tuna kiwanda. Mnajua kiwanda ni nini? Mnakuwa kama watu watano hivi, mmoja ana sabuni, mama maendeleo, kama nitakosea utasema. Mmoja ana sabuni, anatengeneza sabuni, au sio? Mmoja labda anatengeneza mishumaa, amechukua silo pale, au sio? Mwingine sijui anatengeneza sijui chumvi, sijui anafanya nini. Kile ni kiwanda, mnakiweka katiba yenu kama kiwanda. Kwa hiyo badala ya kupata milioni 1 mnapata milioni ngapi? 3.5, kutokana na mahitaji ya kile. Lakini ukiona vipi pia ile mashine anaweza akakununulia, mkaonyesha mnataka mashine labda ya kutengenezea mishumaa. Kuna mashine ya kutengeneza mishumaa, kuna mashine ya kutengeneza sabuni, zile sabuni zile za nani, ile ni kiwanda. CCM oye! Kwa hiyo badala ya kupata ile milioni watu watano, Labda laki laki, laki mbili mbili au 350,000, milioni 1,750,000. Mnakuwa na milioni labda 3.5, kwanza mnaanzia pale. Ile mnaanzia tu. Lakini akiona mnaenda vizuri, anawapa hela zaidi. CCM oye! Ikumbuke kwamba sasa hivi wakina mama wanapata 4%, vijana 4% na walemavu 2%. Sisi matumbo yetu wanazaa watu wengi, vitu vingi, au sio? Kama una mtoto wako mlemavu au ndugu yako mlemavu, tena wale hawakai hata dakika ngapi. Uongo mama maendeleo? Mama maendeleo wale wanawapa kipaumbele sana. Na vijana wetu pia wanapewa kipaumbele kwa sababu ile mikopo vijana wanaogopa. Kwa hiyo nyinyi wakina mama pia waambieni vijana wenu wafanyeje? Wapeni mwongozo. Bwana, fanya biashara hii, ufanye biashara hii ili iwe hivi, au sio akina mama? Nimeeleweka mama zangu? Nimeeleweka eh? CCM oye! Hapa Mwananyamala tuna mitaa mingapi? Mitaa 7. Mwakani tunaenda kwenye uchaguzi. Tunaomba tujitahidi sisi wanawake tugombee zile nafasi za maamuzi. Serikali za mtaa wanawake tuingie kwa wingi. Kama na mitaa 7 basi tugawane nusu kwa nusu ili tuweze kupata ile 50 kwa 50, au sio? Ili kwenye ile sehemu ya maamuzi, kwa mfano kama WDC, mama maendeleo na baba maendeleo wasiwapiganie wenyewe, na nyinyi watetezi wenu wakuwepo humu. CCM oye! Tuna kawaida sisi wakina mama, mwenzetu akichukua fomu tunambeza, ah, huyo hafai yani. Ah, huyo atampa nani? Ni afadhali mpe baba fulani, au sio? Baba fulani atakusaidia nini? Kuna vitu vya kwenye maamuzi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona Mama Samia yuko pale. Mlikuwa mnafikiri kama kuna siku mwanamke atakuwa sehemu kubwa kama ile? Mmeona rais wetu ameweka mawaziri wengi wanawake. Lakini ni kwa sababu ya kutaka kujua ile 50 kwa 50. Na sisi serikali za mtaa tusifanye makosa ili 2020 tunapokwenda tunakuwa tumejipanga zaidi, au sio kina mama? CCM oye! Mimi kilicholeta hapa ni mikopo, lakini kwa sababu nimekutana na wanawake wanaotokana na UWT na mimi ni kiongozi, ninaomba pia niyaongee yale ambayo yanatuhusu sisi wanawake. Ndio maana nachomeka.